Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameanza mwaka wa 2024 kwa kishindo, ambapo siku ya leo Raila Amolo Odinga ametoa onyo kali kwa Rais William Ruto akisema kwamba mwaka huu lazima Rais William Ruto aweze kupunguza gharama ya maisha na pia kuweza kuondolea Wakenya ushuru wa juu. Kulingana na kiongozi huyu ambaye anasema kwamba mwaka huu utakuwa tofauti sana na mwaka jana, ambapo Raila ameweka wazi kwamba lazima serikali ya Rais William Ruto iweze kuwapunguzia Wakenya ushuru wa juu. Aidha, Raila ambaye alitishia kwamba huenda atamuondoa Rais William Ruto mamlakani mwaka huu endapo Rais William Ruto hataweza kupunguza gharama ya maisha. Ikumbuke kwamba mwaka jana serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa upinzani wa Azimio la Umoja waliweza kufanya mazungumzo ya kuweza kujadili masuala kadhaa, lakini hawakuweza kuelewana kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo suala la gharama ya maisha. Sasa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ametishia kwamba ataongoza maandamano endapo serikali ya Rais William Ruto haitaweza kupunguza gharama ya maisha. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni wakati mwafaka kwa Raila Amolo Odinga kuweza kuongoza maandamano, ambapo pia tumeweza kushuhudia Rais William Ruto akiweka wazi kwamba serikali ama upande wa upinzani uliweza kumwangusha sana wakati ambapo uliweza kuharibu ajenda zake na manifesto yake ambayo alikuwa amepanga kuwafanyia Wakenya mwaka jana, na hivyo Rais William Ruto anasema kwamba mwaka huu wataweza kufanikisha mambo mengi. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.